Sasa baada ya mchezaji ambaye alikuwa anakicheza katika klabu ya Singida Black Stars, namzungumzia Israel Patrick Mwenda, baada ya kutambulishwa katika klabu ya Young Africans kwenda kwa mkopo akitokea Singida Black Stars. Moja ya kitu ambacho kilitafsiriwa na hakikutegemewa ni pamoja na mchezaji huyo kuandika katika mtandao wake mmoja wa kijamii, kuandika maneno ambayo yanasomeka kwamba ilikuwa ndoto, yani kwake yeye kwa Yanga ilikuwa ni ndoto ya muda. That means kwamba hata kipindi yupo klabu ya Simba, lakini ndoto yake kubwa ilikuwa ni kucheza katika klabu ya Young Africans, na huenda ni klabu yake pendwa ambayo ipo moyoni, kwa sababu tukiachana na wachezaji ya kwamba wanatafuta maisha, anaweza akacheza katika klabu yoyote ile, lakini kiuhalisia ndani kwa kila mchezaji kuna timu ambayo unakuta anailove, yani anaipenda kwamba kama shabiki. Kwa hiyo inapotokea kwamba mchezaji timu ambayo anaipenda kama shabiki anapoajiliwa kwenye timu hiyo, huwa inaleta hisia kubwa sana kwa mchezaji huyo, ya kwa sababu ni kwamba mchezaji huyo mmoja atakuwa na anaipenda timu hiyo, na kingine ukiacha kama sehemu yake kufanya kazi, basi itamfanya afanye kitu kwa kuwa na uhuru, yani anapocheza anakuwa miongoni mwa timu hiyo, basi kwake yeye inampa uhuru mkubwa sana wa kujituma, kwa sababu ni timu ambayo anaipenda. Kwa hiyo kwa upande wa Israel Patrick Mwenda, kilichotokea ni kwamba klabu ya Young Africans ni klabu ambayo ilikuwa ni klabu ya ndoto yake toka muda mrefu, na hicho hakuhitaji kukificha, akaona akiweke wazi ili umma ujue ya kwamba kuchezea Yanga pale si kwa bahati mbaya tu, yani kwamba kama alivyopelekwa kwa mkopo basi kwake yeye labda hakutarajia, lakini kwake yeye basi nikufahamishe, ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu kucheza katika klabu hiyo kubwa Young Africans, na ilitafsiriwa ya kwamba kumbe basi mchezaji huyo hata wakati anacheza pale Wekundu wa Msimbazi alikuwa anacheza, lakini hakuwa na katika klabu ambazo alikuwa anazipenda namba moja ni Young Africans. Kwa hiyo kwa Simba tu alikuwa anafanya kama mtafutaji, lakini ukija katika uhalisia wa ndani kama shabiki, basi alikuwa ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africans, na hili limethibitishwa yeye mwenyewe baada ya kuzungumza hicho kwamba moja ya klabu ambazo ni klabu za ndoto yake ni pamoja na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video ili ujihakikishe kupata taarifa kama hizi kemkem, na pia usisahau kutuwekea maoni yako hapo chini ya video.